Tabibul arwah, daktari wa nafsi zote, daktari wa madaktari, bingwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mzamishe, mtoe mtupe. Ubawa mmoja una sumu. Ndio maana ukisikia tumbo linakuuma, inawezekana kwenye kile ulichokula nzi katua, alafu ule ubawa wa sumu ndio umedondokea pale, ukila tumbo litakuuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana faida, lakini nzi ni trafiki, anakufundisha tabia. Nzi anakufundisha usafi. Ukiona nzi anatuatua sana kwenye mwili wako, jikague, una nini? Jikague. Watu maana kanuni ya nzi, yeye anataka kutoa kwenye vitu vinavyotoa harufu mbaya. Jikague, inawezekana nguo yako inatoa harufu mbaya. Unaona kuna nzi wengi hapo, piga deki, wanakufundisha. Ubawa mmoja wa nzi una dawa, mmoja una sumu. Kwa ukimzamisha ule wenye dawa, ile dawa inaingia kwenye chai, inaua wadudu wote waliokuwa kwenye ile chai. Kunywa hutopata tumbo, kwa mujibu wa mafundisho ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hao ambao watakhadhu min dunihi aliha, wanatengeneza kinyume na Mwenyezi Mungu miungu, hali ya kuwa Mungu ameshasema huko nyuma, tabaraka alladhi anzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira. Mungu na mtume ili aje kuwa ni mwenye kuwaonya hawa, na akajimwambafai kwa kusema lahu mulku samawati wal ardi, vyake yeye tu vilivyo mbinguni na ardhi, hakuna mwingine. Bado hujajua, mnajikusanya kikundi chenu, mnaanza kutengeneza miungu mingine, mmevurugwa. Mungu anawaambia kwenye hiyo Haji 73, innal ladhina tad'una min dunillah, tena hao wanaiabudu na kumuomba na kufanya asiyekuwa Mwenyezi Mungu, wametengeneza miungu wakawa wanaiomba. We humtegemei Mungu, unategemea mtu tu. Mungu anasema hao lan yakhluqu dhubaba, katumia neno lan. Lan harfu nafyi wa nasbin yufidu nafyan ala abadiyan la tanfaku ila yaumi alqiyama. Harfu nafyi, nafyi wa nasbin yufidu nafya ala abadiyan la tanfaku ila yaumi alqiyama. Pakikataliwa na neno lan, usitie hoja, haiwezekani kwa akili za kibinadamu. Lan, la akulu wa lan akula, inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima al-insiya. Mama Maryam, mimi nimefunga, lan ukallima al-yawma insi, lan, simsemeshi mtu yoyote kuanzia sasa hivi ila yaumi al-qiyama. Lan harfu nasbi wa nafyi yufidu nafya ala abadiyan la tanfaku ila yaumi al-qiyama. Wala usijadili. Mungu anasema la yakhluqu dhubaba, hawana uwezo wa kumuumba nani? Dhubaba, sio adhubaba. Kasema la yakhluqu dhubaban, hawana uwezo wa kumuumba mdudu yoyote mwenye ukubwa wa nzi au chini ya nzi, wa aina yoyote awaye nzi. Tena si hivyo tu, awe peke yake, wala wijtamau lahu, hata kama watakusanyika wote watoe fikra zao dunia mzima kwamba tunataka tumuumbe nzi, hawawezi. Ndio bwana, kama mnakumbuka, aliambiwa mimi naweza kuhuisha, mimi nauisha wafu, wewe unahuisha wafu, Mungu wako je? Mimi Mungu wangu ni yule ambaye anafisha na kuisha, na mimi naweza kuhuisha na kufisha. Akawachukua watu wake wawili, mmoja akamuua, mwingine akamwacha. Unaona, huyu nimemuua, huyu nimemwacha. Kwa mimi na uwezo huo, na uwezo wa kuua Uwezo wa kumwacha mtu ruhusa. Mungu wangu ni yule ambaye yati bishamsi min mashriq. Sasa wewe hebu litoe hilo jua kutoka magharibi. Mungu anatoa jua huko mashariki linakwenda, wewe sasa litoe. Fabuhita alladhi kafara wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Sasa wakikusanyika hao, lan yakhluqu dhubaba wala ujtamau, hawana uwezo wa kumuumba nzi hata wakusanyike vipi. Nzi huyu nzi unamuona akifa hapa hawawezi kumuhuisha wala hawana uwezo.